Katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu kutoka Rhapsody of Realities. Leo ni Alhamisi, Septemba 23, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema baraka za Agano Jipya. Neno letu la msingi linatoka katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27, nalo linasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kama umewahi kwenda Israel na katika mji wa Yerusalemu ya zamani, utakuwa umesikia au kuzuru ukuta wa magharibi, Western Wall, au ukuta wa maombolezo. Ni moja ya maeneo muhimu ya kihistoria kwa Wayahudi. Wakati maelfu ya watu kutoka mataifa mbalimbali hujazana kwenye ukuta wa maombolezo kila mwaka kufurahia kito cha kipekee cha mabaki ya historia ya binadamu, wengine kwa sababu za kidini wanasafiri kwenda huko kwa ajili ya kufanya sala au kurejea maombi, wakitaraji kwamba maombi yao yatajibiwa haraka zaidi katika eneo hili la kihistoria. Bila shaka, ukuta wa maombolezo ni eneo la alama au ishara kuu ya kidini, lakini Mungu hayuko huko zaidi kuliko alivyo ndani yako. Kuna baadhi wanabebwa na wazo kwamba kama wakiomba mahali fulani, mfano mlima wa maombi au msituni au mlima wa maombolezo, Mungu atawasikia zaidi. Kama hiyo ingekuwa kweli, Yesu angefundisha kuhusu hilo. Angetuelekeza kwamba tuende kuomba mlima wa maombolezo, lakini hakufanya hivyo. Mitume pia wangesema hivyo, lakini hawakusema. Kimsingi Yesu alisema, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Rejea kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 21 hadi 23. Uvuvio na kichocheo na baraka za Agano Jipya uko ndani ya moyo wako, u pamoja nawe kila mahali. Roho kupitia Mtume Paulo anadhihirisha ukweli huu kuhusu Ukristo, siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu zamani na vizazi na vizazi. Hiyo siri ni Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Rejea Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Haya ni maono ya Mungu kwamba hiyo ndio sababu ya Agano Jipya. Kila kitu unachokihitaji katika maisha kiko ndani ya Kristo, na Kristo yu ndani yako. Kuwa na Kristo ni kuwa na kila kitu. Kwa hiyo, angalia ndani ya moyo wako, kwa sababu huko ndiko yaliko majibu yote. Tayari umekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo. Rejea Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa ujumla wake na ukamilifu wote wa tabia na asili ya mwanadamu Yesu, yote anayoyawakilisha ya kudhihirisha uzima wake, nguvu, hekima, utukufu, heshima na neema, yote yamefanya makazi ndani yako, yote yanapatikana ndani yako. Hii ndiyo baraka ya Agano Jipya. Ahimidiwe Mungu. Maombi. Kristo anaishi ndani yangu na amenivika neema yake yote na uwezo wa kutawala na kumiliki katika maisha. Kristo ndani yangu ni kila kitu. Ni uhakika wa utukufu, mafanikio, ushindi na maisha yenye ubora. Amen. Masomo zaidi ni kutoka Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Neno linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Pia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4, neno linasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Na pia angalia Wakolosai sura ya 1 mstari wa 26 hadi 27, neno linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.